Made Beats.
Ubalipo wazi kwa hili penzi tujifichia muoni, piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe. Tena penzi kikohozi, washumizwa wengi sana machozi, piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe. Maneno neno staki, si spidi mwendo kasi, si mchana jua kali, mambo mbaya, hatuna choyo kwa wazazi, mambo sawa.
Wenyewe.
Bodi?
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
Asante sana.
Karibuni. Oh, karibuni kina baba zangu.
Waweza kwako.
Salama, vipi hali?
Sawa.
Marahaba, kwema?
Kama habari zako.
Salama, marahaba. Za nyumbani.
Nzuri tu, mzima huko.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni.
Tumekaribia mama.
Ndiyo. Karibu babangu.
Tunashukuru bwana tumefika salama.
Ndiyo.
Tunashukuru.
Karibuni sana wanangu.
Asante sana mama.
Karibu babangu.
Asante.
Ndiyo.
Maana mama, sisi ni wageni wako na tulikuwa hapa leo hii.
Ndiyo. Sawa, karibuni.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Ndo hapa.
Hapo.
Ndo hapa.
Tumefika hapa. Tulipotea. Sasa hivi hakika.
Kweli.
Karibuni sana.
Asante sana.
Ngoja niwapeni viti. Karibuni.
Ona penzi limejawa visa visa, sisi twaijua siri. Leo pete na kuvika, moyo umeridhika, sasa wanaumia nini? Komesha mafataki taki, mafisadi sadi, uwe mchoyo tena mubahiri mwenzako.
Mama, sisi ni vijana wako, tunatokea Msondo Media.
Ndiyo baba. Sawa. Ndiyo.
Tumekuja leo kutembelea kijiji cha Wami Dakawa.
Ndiyo.
Na lengo letu kuu la kuja hapa ni kuja kuchukua detail mbalimbali haswa ambazo zinahusiana na hichi kijiji.
Ndiyo baba. Ndiyo baba. Sawa sawa.
Kijiji kimekuwa kina historia kubwa ambazo tunazisikia, kwa leo tumeamua kutembelea ili kuja kufahamu.
Ndiyo. Sawa baba.
Mimi naitwa Duli Mchafu, pia nipo na wenzangu hapa.
Ndiyo. Saidi Kindole.
Gedo Media.
Ndiyo.
Okay, mtazamaji wetu wa Msondo Media, mimi naitwa Duli Mchafu, nipo na timu ya wenzangu, waandishi wenzangu. Tumetembelea leo hii kijiji cha Wami Dakawa, kijiji ambacho kimesheheni historia mbalimbali kubwa na za kusisimua. So tumetembelea leo hii, tupo na mama yetu kipenzi hapa kwa ajili ya kujua taarifa mbalimbali kuhusiana na kijiji chetu cha Wami Dakawa. Wenyewe wanakwambia kila safari kuna mengi, lakini safari sio kifo, na safari yetu moja kwa moja imetuleta leo hii mpaka kwa mama yetu kipenzi. Mama, kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mama Kupenda.
Mama Kupenda
Maana ndio jina maarufu katika kijiji hichi.
katika kijiji. Sawa sawa.
Karibuni.
Asante. Bwana, tupo na mama yetu kipenzi, Mama Kupenda ndio jina maarufu ambalo ukifika kijiji cha Wami Dakawa ukiulizia Mama Kupenda, basi hata mtoto mdogo anaweza kukuleta hapa kwake. Tumefika leo hii kuja kujua taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na kijiji chetu cha Wami Dakawa. Mama, tunajua wewe ni mama yetu na ni mama wa kikubwa na ni upo muda mrefu hapa kijijini.
Wanangu. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo historia nyingi za hichi kijiji tunadhani unazifahamu.
Ndiyo. Ndiyo mwanangu.
Lakini pia moja kati ya historia kubwa ambayo tungependa kuijua leo hii ni historia ambayo inahusiana na swala zima la njugu mawe.
Ndiyo. Sawa sawa.
Tumekuwa tukisikia kwenye baadhi ya watu wakiwa wanaongea kwamba kwenye hichi kijiji kwamba swala la njugu mawe, ukiwa umefanya nini, sijui umepika, sijui umepanda, kuna baadhi ya vitu huwa vinatokea.
Ndiyo mwanangu. Sawa sawa.
Sasa sisi kutoka Msondo Media leo hii tungependa kufahamu kwamba hichi ambacho kinazungumzwa ni kina ukweli ndani yake au ni maneno tu ya watu wanazungumza huko mtaani.
Kweli mwanangu upo sahihi. Ili neno bwana lipo la kuhusu njugu mawe.
Ndio.
Katika kijiji hichi hakipandwi njugu mawe hata siku moja. Yaani ukipanda njugu mawe katika kijiji hichi simba lazima zifike kwa kupitia njugu mawe.
Ndio.
Na kuna mtu mmoja aliwahi kupanda njugu mawe, simba zikaanza kunguruma porini.
Sawa.
Watu wakashangaa, mbona sasa hivi kijiji hichi kuna simba zinanguruma na kati kijiji chetu hakuna simba? Lakini waliposikia simba zinanguruma wakajihisi, wakasema kutakuwa na mtu tu amepanda njugu mawe namba 9. Ikabidi watu wakubwa wafuatilie mpaka huko. Kwenda mpaka huko kweli wakazikuta zile njugu mawe zimepandwa. Ikabidi wazing'oe. Walivyozing'oa basi wakaona zile simba hakuna tena kunguruma. Kwa hiyo ndio zindiko kubwa katika kijiji hichi. Pia kuna msitu wetu wa asili upo huko. Yaani ule msitu kama kutakuwa na tatizo la mvua nini, Lazima watu wanakwenda kutambika kwenye msitu.
Msituni huko.
Msituni huko kuna msitu.
Ndio.
Sasa wakienda kule wakitambika, kama mvua hazinyeshi basi unakuta mvua zinanyesha. Kwa hiyo kijiji chetu kuna vitu vingi vya asili ambavyo visivyostahili kufanyika.
Ndio. Je, unazungumziaje vijana mtaani, watu mbalimbali ambao unakutana nao pengine sasa hivi wanavyotunza mila zao na desturi ni sawa na zamani jinsi nyie mlivyokuwa mnaonesha ule mwamko?
Hata mtu wetu vijana wa leo hata ukiwaambia hawaelewi. Ila tunashukuru mpaka sasa hivi toka tulivyofanya katazo la kutokupanda njugu mawe, swala hili sasa hivi halipo. Halipo kabisa. Tunashukuru vijana wanaelewa utakavyo nao, wanaogopa kufa. Nafikisha mamba zikiambiwa zinakuja kijijini huku. Si unajua na wanangu, zinaweza zikatuvamia wote, hazichagui.
Kifo sio mchezo.
Kifo sio mchezo mwanangu.
Zipo na zinatokea. Bwana mtazamaji wangu wa Msondo Media, upo na mimi Duli Mchafu, kwa maana sichafuki, mwanaume pekee ambaye sijawahi kuchiti duniani. Na timu ya wenzangu, waandishi wenzangu, tumetembelea leo hii kijiji cha Wami Dakawa, kijiji ambacho kimesheheni historia mbalimbali kubwa na za kusisimua. So tumetembelea leo hii, tupo na mama yetu kipenzi hapa kwa ajili ya kujua taarifa mbalimbali kuhusiana na kijiji chetu cha Wami Dakawa. Wenyewe wanakwambia kila safari kuna mengi, lakini safari sio kifo, na safari yetu moja kwa moja imetuleta leo hii mpaka kwa mama yetu kipenzi.
Stahili kufanyika.
Mama
Hata mtu wetu wa Wami Dakawa ni mtu wetu mzuri, lakini ulikuwa na asili moja kwamba utakapokwenda mtoni usiende na sufuria nyeusi kwenda kukoshea vyombo mtoni.
ndio
Na ukienda kuoshea vyombo mtoni, kwa maana kule unakaribisha mamba. Sasa unajua wenzetu wageni wanayekuja hapa na hata ukiwaelekeza hawaelewi, wanakwenda na vyombo wanakosha kule. Matokeo yake sasa hivi mpaka wanavyojua mtu wetu wa Dakawa mamba zimejaa kwa kutokana na sufuria zetu.
na sufuria
Ndio mila za hapa kijijini kwetu, lakini ndio hivyo mila na desturi watu wanazivunja.
wanavunja mila.
Lakini kijiji kina historia kubwa sana hichi.
Sasa jamani, tusipuuze mila. Mila na desturi zipo na zinaendelea kuishi, kama ulivyomsikia mama yetu kipenzi hapo anazungumza swala zima la njugu mawe. Ni namba 9. Namba 9 huko ni shamba hilo.
Ni shamba huko.
Ya, namba 9 huko ni shambani, kwamba kuna watu walishawahi kupanda njugu mawe, kukatokea simba wengi, japokuwa hawajawahi kuleta madhara, lakini ni simba ambao wana madhara kiujumla.
Okay. Huyo mzee Mlingo yeye alikuwa nani?
Mzee Mlingo alikuwa ni kama chifu vile wa kijiji. Ndio mzee yule alivyokufa ikabidi akawekwe kwenye ule msitu.
Okay, sasa huyo mzee Mlingo kabla hajafa, je, hizo simba zilikuwepogi ama au tokea mlipomzika hapo ndio zikaanza mambo ya simba, sijui sufuria zisifanye hivi mtoni?
Kwa sababu asilimia simba kama simba kwa ajili ya njugu mawe.
Eh.
Mtoni asili yake kwa ajili ya vyombo kwenda kuosha sufuria nyeusi kule mtoni. Na msituni huko ni asili ya mvua.
Ah,
Yani kama mvua zinakuwaga zinagoma goma, kuna muda unakuwa mvua inakuwa ngumu sana. Unajua kuna wazee wanakwendaga kutambika kwenye msitu huko. Na hizi njugu mawe kwa ajili kijiji hakitakiwi kipandwe njugu mawe, ndio maana inatakiwa zile simba zinakuja kwa ajili ya njugu mawe.
sasa kuna mwaka watu ulitokea simba wakaja kijijini
Simba wajaja kijijini kuja kuathiri mtu hata siku moja, ila unazisikia tu polini zinaunguruma.
na hazina madhara yoyote.
Hazina madhara, hazijawahi kuleta madhara.
Haya, kwenye swala la hapo mtoni hapo umesema mtoni kwamba kuna watu wakiosha vyombo mtoni pale kwamba mamba wanakuwa wengi. Wale mamba walisha kufanya tukio lolote la ajabu au kuathiri binadamu
Binadamu wameshaasili sana wale mamba, na mpaka sasa hivi watu wameshaacha kwenda kufanya vitu kama hivyo, kuosha vyombo, na mpaka sasa hivi mamba zimekuwa nyingi.
wale mamba?
Bwana, tutunze mila na desturi kwa sababu hizi mila na desturi ambazo zimetukuza na zimetulea. Endelea kutufuatilia mwanzo mwisho, ila usisahau kutufollow kwenye peji zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kama Msondo Media. Bwana, Instagram tunapatikana kama Msondo Media, lakini pia Facebook tunapatikana kama Msondo Media. Bwana, Twitter kote tunapatikana kama Msondo Media, lakini pia usisahau kusubscribe, weka comment. Oh. Huyu si ndo ambaye tunakutana naye?
Yaani kila tunaopita akauka kwenye macho yetu. Ndio huyu.
Mama, Samahani
Haina shida mwanangu.
na kutoa nje ya mada kidogo, lakini tangu tumefika tumekuwa tukikutana na huyu kijana.
Sawa babangu.
Hivi unamfahamu vizuri?
Yule namfahamu vizuri sana. Yaani kijana mtiifu, mtakatifu ndani ya kijiji hichi. Hana hata matatizo wala shida aina yoyote. Namfahamu vizuri sana.
Ndio. Na tena mama, kama tutokukwaza, tungetaka kujua hivi unamfahamu vipi huyu kijana?
Haina shida mwanangu. Ndiyo baba. Nakumbuka mbali sana.
Ghetto made beats.
Ubalipo wazi kwa hili penzi tujifichia muoni, piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe. Tena penzi kikohozi, washumizwa wengi sana machozi, piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe. Neno neno staki, si spidi mwendo kasi, si mchana jua kali, mambo mbaya, hatuna choyo kwa wazazi, mambo saa Lozi, unawaka kama ua lozi, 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 kuchi tere name ae, ae, lozi, unawaka kama ua lozi, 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 kuchi tere name ae. Ona penzi lime
Aliwizi. Poa. Vipi mwanangu?
Kama kawaida inakuwaje?
Fish kama kawaida.
Tawala.
Sawa.
Umesikia sasa mwanangu?
Poa.
Mwanangu mimi sielewi, yani hapa mfukoni sina mia, sina gachi, sina chochote. Ila sasa kuna mchongo mwanangu. Pale mtaa wa Florida pale kwenye ile baa Jux kwa nyuma hivi.
Ya.
Pale kuna gereji ya Ado. Kuna mzigo pale umeshuka ile lini ile? Juzi kuna mzigo umeshuka, mzigo wa maana mwanangu. Mwanangu Ado ameshusha mali, masiso, mavyuma, manini nini, maaluminium, kila kitu, unajua vitu vya zamani vyote ameshusha pale.
Oa.
Pitia huo mchongo mwanangu, tunatoboa. Kwa hiyo mwanangu tunafanyaje?
Oya Wizi. Oa. Unaniamini?
Naanzaje kukupinga babu?
Unaniamini?
Na kupingaje baba? Pingaje?
ubalipo wazi kwa hili penzi tujifichia muoni, piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe. Tena penzi kikohozi, washumizwa wengi sana machozi, piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe. Neno neno staki, si spidi mwendo kasi, si mchana jua kali, mambo mbaya.
Brandina, unatoka wapi mdogo wangu?
Abe dada. Oh, natoka kutembea tembea tu dada.
Hey, umetoka tu kutembea tembea mdogo wangu.
Ndiyo dada.
Yaani kwenye haya maisha unachukulia simple sana, si ndio?
Hamna dada.
Kumbuka kwamba maisha sio simple mdogo wangu. Alafu yule mkongo si mwanaume. Hapa utaniambia kwamba umetoka kutembea, lakini mimi nakujua.
Hamna dada.
Huwezi ukanidanganya mdogo wangu. Mimi na wewe nani wa kwanza kuliona jua?
Wewe dada.
Si mimi. Mimi mtu mzima, mtu mzima dawa, mtu mzima nimeona mengi. Sawa? Kwa hiyo nakuasa. Haya nakwambia sasa hivi yachukulie na uyaweke sana kichwani na uyazingatie. Sawa? Nakupenda sana mdogo wangu.
Nimekuelewa dada.
Kwa usiwe unalandalanda tu.
Najua kila unaponiona unajua nimetoka kwa Mkongo, lakini hamna dada, mi natoka tu kwa marafiki zangu.
Kwa usio unalandalanda tu watu wasema mtaani, ah, yule mtoto anazurura zurura tu yule anaweza akawa malaya. Watu kuona tibetibe tu baba yenu la kufanya wanakuchukulia kama poa. Wewe brand kubwa. Sawa? Sasa mimi niko naenda hivi kwa Mama Juma, wai nyumbani.
Sawa dada.
Sio tena sijui nimetoka kutembea tembea, stendi. Haya.
Ona penzi limejawa visa visa, sisi twaijua siri. Leo pete na kuvika, moyo umeridhika, sasa wanaumia nini? Komesha mafataki taki, mafisadi sadi, uwe mchoyo tena.